Pita tu, enda tu, enda tu. Nataka uende huko.
Tunaomba kama tunaweza pata usaidizi, apate kitu kama wheelchair imsaidie, lishe bora na masomo, maana wazazi wake hawana kazi.
Ningeomba ya kwamba tukipata mdhamini yule ambaye anaweza kumsaidia ili akaweze kupata lishe bora, ili akaweze kufanikiwa, akapate malazi bora na pia akaweze kupata elimu. Tunaweza kushukuru huyu Mwenyezi Mungu.
Kama Jesus Freedom Ministry ni shirika ambalo sio la kiserikali. Sisi ni watu ambao haswa kazi yetu ni kueneza upendo wa Yesu katika jamii. Jamii ni kubwa, kuna mashule pia sisi hutembea kwenda kusaidia watoto, tunawapeleka shuleni, tunawalipia school fees, kununulia watoto vitabu na sare za shule. Pia kuna jamii sehemu fulani utapata watu wana upungufu haswa ya kimahitaji, hawana nyumba, pia sisi hujenga manyumba na vitu kadhaa ambazo zinawezesha watu kuweza kuwa na maisha bora. Kwangu ni kwa mashirika sio ya kiserikali na yale ya kiserikali ambayo wamepewa mamlaka ya kuweza kufikia watu ambao wana mahitaji na upungufu kama huu, waweze kuwatembelea, kuwapatia usaidizi zaidi, kwa sababu sisi tuna mapato madogo tu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha tunafikia hawa watu, lakini tunawaomba kwamba waje wasaidie watoto kama hao kwa wingi, kwa sababu ni wengi katika hii nchi yetu ya Kenya.
Huyo mtoto wangu nilizaliwa akawa na udhaifu, nimetembeshwa hospitali, hata nimeenda Malava, tukashirikiana na wazungu kwa huyu mtoto, lakini hao wazungu tena walitoka Malava, nikakuja na mtoto nikakaa naye hapa. Kuna mama mwingine tena akaniita huko Kitale, nikaenda mahali penye panaitwa Dreamland. Nilipeleka huyu mtoto Dreamland, wakapasuliwa hiyo miguu, wakatengeneza, lakini ilishindikana tena kuendelea na hiyo safari. Vile nilirudi hapa sasa, nilikwama tu hapa na huyu mtoto na sina usaidizi wowote. Huyu mtoto nilimzaliwa tu akawa na afya, akaanza kutembea, lakini alifika tu mahali akaanza tu kunini kuishia tu nguvu kwa miguu. Hiyo miguu ikaanza tu kuisha nguvu, nikaona tu mikono imeanza kujikokota na akaanza tu hivi. Sasa nikaanza kujifikiria nini yenye inafanya mtoto ajikokota hivi, na akaendelea tu hivi, lakini afya yake ilikuwa tu mzuri. Nilizaliwa tu mtoto wangu akawa na afya, lakini mahali penye alifika, alifika tu miaka kama 7 hivi, na akaanza tu kujikokota. Na nikaanza sasa kujiwaza nini yenye inafanya mtoto wangu akianza kujikokota hivi. Mpaka sasa ameenda tu hivyo mpaka saa hii. Kusoma nilikuwa ninabeba tu kwa mgongo nikipeleka, akafika class 2 na mimi mwenyewe nikachoka sasa, na nikamleta tu ako tu hapa hivi bila ako tu hivi. Naomba serikali mnisaidie huyu mtoto asome, awe na malazi ya kulalia, awe hata na manguo. Kwa vile mimi kwa huyu mtoto ninawaza sana na huyu mtoto. Nikikaa ninawaza sana na huyu mtoto. Kwa vile mimi hata nikitoka hapa nikienda mahali kama hakuna hapa mtu, niko na watoto hapa wenye wanamfuata, ndio wenye wanamshughulikia hata kuosha. Hata nikienda mahali mpaka ninaanza hata kuwaza mahali penye nimeenda. Siwezi nikaenda mahali nilale huko hata siku 2 ama 3. Nikienda mahali ninatakana tu nilale huko siku moja kwa sababu ya huyu mtoto. Sasa serikali nataka tu mnisaidie na mambo na huyu mtoto, kwa mambo na shule na vile atajiweza. Kwa vile mimi sina vile ninaweza kumshughulikia. Mimi kwa maisha yangu huwa ninatafuta tu kibarua. Nikitafuta kibarua tu nikifanyia watu kibarua kama kulima, ndio hao watoto wanakula. Kama sijapata kibarua atakaa tu vile ako hivi. Na sasa asipokula ndio mwili yake inakuwa mdhaifu sana. Hata asubuhi asipokunywa chai, akianza kutambaa hapa anaangukanga tu. Hata mpaka namhurumia.